Love Intention.
Mapenzi, ah, Mawarda.
Mahabbat. Habari gani? Karibu sana katika kipindi chetu cha Mawarda, kipindi fulani hivi ambacho kinaongelea mapenzi in general, mapenzi shatashata, mapenzi yenye raha zake, mapenzi yenye burudani, lakini kuna yale mapenzi yanayoumiza, yanayosababisha watu watoe machozi. Ni kama mahakama fulani hivi kwenye Mawarda. Hapa ndo mahala pake. Tunawakaribisha watu wafunguke yale yanayoumiza au yanayowapa furaha. Lengo na madhumuni muhimu burudani na kuwafanya watu wengine waliokata tamaa wapate njia za kuweza kutatua matatizo yao. Naitwa Hussein Omar Molito. You can call me 255 SRK. Lee Minho, Molito baby. Love Intention.
Mapenzi, ah, Mawarda.
Mahabbat. Leo hii nipo na mtu mkubwa sana katika tasnia ya uandishi. Nipo na rais wa Umoja wa Waandishi wa Riwaya wenye Dira Tanzania, UWARIDI. Anaitwa Hussein Issa Tuwa. Yuko na bibie Zainab Jamal, ni mke wake huyu. Wana mengi sana ya kutufahamisha. Hatupo kwa ajili ya riwaya zake, ila tupo kwa ajili ya kufahamu kipi kilichotokea mpaka wakawa pamoja. Na haya ndo Mawarda, na hapa ndo mahala pake. Naam, karibuni bwana.
Asante sana.
Siku nyingi sana tujaonana mzee.
Mishemishe za maisha.
Ya, shemeji.
Yeah.
Karibu.
Asante, nashukuru.
Karibuni kwenye kipindi chenu bwana.
Ah, asante.
Wakati wenu wa mahabati, wa Mawarda.
Tumefika.
Nashukuru.
Cha kwanza imependeza sana.
Asante. Asante.
Dada ndo umemchagulia nguo wewe?
Yeah, ni mimi.
Guilty as charged.
Hussein Tuwa, mara ya mwisho kumchagulia nguo ya kuvaa mke wako ni lini?
Mara ya mwisho kumchagulia hapana, ila mara ya mwisho kutoa maoni kwamba nguo hilo vaa haswa leo hii. Hii nguo wakati naivaa niliipitisha. Na kabla ya kupitisha hii kuna nguo tatu.
Ndio.
Nikasema hapana, hiyo Hii Au sivyo? Kwa mwisho wa siku tukadondoka hapa.
Yeah.
Kuna siku ambayo yeye ameshakuchagulia nguo akakwambia mume wangu vaa hii, ukaangalia ukasema bwana hapana, hii hapana, sijapendeza na hii.
Hapana hata siku moja. Yaani huwa kwanza nguo ninazovaa zote lazima yeye ndo anazichagua. Na huwa sipingi.
Naam, hayo Mawarda.
Na sio tu kuvaa, na sio tu kuvaa, hata dukani kwenda kununua nguo. Unaona tunapokwenda kununua nguo Kuna siku nilikuwa nataka kununua nguo, alafu nikafika mpaka dukani nikasema, nikaona nimeingia dukani nikatizama, nikaona kuna kitu kina miss, nikatoka nikampigia simu, uko wapi?
Kama bwana sielewi hapa.
Uko wapi? Nikamwambia, akaniambia usijui uliko wapi, sikumbuke lenyewe, anasema okay, nakusubiri, niko hapa Mlimani, nataka kuna nguo nataka kununua, lakini nataka uje unipe maoni. Kwa hiyo nilikaa pale for 2 hours.
Kusubiria bibi aje.
Namsubiri aje tuingie dukani apitishe maamuzi ya nguo. Kwa hiyo
Kwa hiyo wakati umechagua pale sasa, yeye maoni yake kasemaje kwamba kuna kitu alichange kama wewe ulivyowaza, au yeye macho yake ndo akasema mbona umeipatia?
pale sasa pale ndo inakuwa tunajadiliana sasa, tuna maamuzi mazuri, lakini nguo niliyomuonyesha mimi kwanza, of course alipinga.
Sasa aha.
Akasema hapana, hii sio.
Alipinga. Kwa ulikuwa sahihi.
Akanipeleka kwenye section nyingine, matokeo tukapata nguo. Na unajua siku hizi maduka ni mazuri, pale pale nikaingia nikabadilisha, tukaenda safari yetu.
Sawa. Brother Tuwa, nitajie rangi tatu ambazo mke wako anazipenda.
Rangi yake ya kwanza anayoipenda yeye mke wangu anapenda yellow fulani hivi. Sijui kuna yellow mimi mpaka nikiona ndo nitaijua.
Ya, yellow ziko nyingi nyingi.
Ziko sasa kuna yellow fulani. Na hiyo rangi nakumbuka nilipata shida sana nilipokuwa Ghana, kama unakumbuka.
Yeah.
Kwenye kuchagua sasa kila unamuonyesha kwamba mbona sio hiyo.
Kwenye kuchagua. Kwa hiyo nilikuwa nakwenda kwenye yale maduka napiga picha afu namrushia. Anasema yellow, lakini hiyo bado haijafikia kwenye ile. Kwa hiyo kuna yellow fulani wanaipenda, japokuwa na yellow huwa haivai sana. Nadhani huwa anaivaa kwenye occasion maalum.
Occasion maalum,
Maalum ya.
Yes.
yes.
Yeah. Hivyo.
Ya pili
Ulitaka si ulitaka moja tu bwana?
nitaka tatu.
Ulitaka tatu.
Nitaka tatu. Na najua wanawake wana rangi nyingi ila kuna favorite.
Yes, kuna yellow na kuna, unajua kuna nguo ambazo mke wangu akivaa anakuwa minalali, anakuwa ametoka. Black inamkubali anapoivaa. Mimi black huwezi kunikuta navaa black. Na yeye anajua. Na huwa hanchagulii nguo black. Kwa hiyo yellow inamkubali, black inamkubali, na kuna rangi moja white.
Yeah.
Yeah?
Mm.
Kwa hiyo hizo ni rangi ambazo mara nyingi ninavyoona mimi Kama nimekosea anaweza akaniambia.
Napendelea kuvaa kuivaa.
Ah, yeah.
Yes.
Exactly.
Nipo kwako, nipo kwako, nipo kwako.
Mm.
Kuna siku ambayo umeshawahi kuvaa nguo alafu siku hiyo labda Hussein Tuwa ukavurugwa. Umeona? Sasa unaenda wapi?
Mm.
Ah, hiyo kabadilisha. Ishakutokea?
Hapana.
Always ana set.
Yeah, no, yeah.
Nijua kuna kitu umesahau.
Say. Say. Nakumbuka.
Nilikuwa naomba usikumbuke.
Mpaka siku hiyo, mpaka siku hiyo ukasema una nini?
Yes, say. Unajua mpaka nimesema kwamba haijawahi kutokea, eh? Yaani mara nyingi kwenye mavazi, kwa sababu mwenyewe najua kwamba natakiwa nivae vipi, ah. So kuna siku nilikuwa nimevaa nguo and nilikuwa nakutana naye sehemu.
Yeah.
Kwa hiyo nilivyoenda yeye sasa akareact kwamba hajapenda vile nilivyovaa and mimi sikujua. Sasa namuona mtu amenuna, afu nilikuwa nimebeba mizigo na ni kawaida yake kwamba tukikutana kama nimebeba kitu kizito lazima atanisaidia.
Yeah. Lazima akusaidie. Yeah.
Yes. And akawa hajanisaidia.
Kakuacha kama haujamuona.
Yaani kaniacha kama vile nilivyo, yani like sina kitu nimebeba. And I was like, yes.
Na hata wewe ukahisi kwamba kuna kitu.
And I was like, mbona hajanisaidia hivyo?
Yeah, yani kwamba sio kawaida yake.
Lakini da, mpaka nikamuuliza kwani kuna ugomvi? Kwa sababu yani hivyo mimi nilikuwa najiona niko kawaida tu.
Sasa nataka nikuulize swali. Hiyo nguo wakati ana react ndo mara ya kwanza kuivaa au ulishawahi kuivaa kabla?
Nilisha kuivaa kabla, lakini ndio maana nasema kwamba sikujua kama kuna tatizo gani. Wakati kwenye simu tuliongea vizuri kwamba na niko nakaribia kufika. Kwa hiyo unapofika ndo mtu unamuona, hey, ile kitendo cha kuniona tu kashabadilika. Ndio ikawa hivyo yani.
Brother tu ulikutana na masahibu gani siku hiyo? Kwa sababu ingekuwa ni mara ya kwanza, sawa, tungesema kwamba mara ya kwanza sikuijua. Siku hiyo ulipitiwa na kitu gani mpaka mzee baba ukabadilika baada ya kuona mama amefika pale na nguo ambayo ushawahi kuiona na hakureact mara ya kwanza?
Ah, unajua what happened? Kweli nguo nilishaiona mara ya kwanza. Lakini niliona nyumbani kwetu.
Ndio.
Sikuiona.
Aikiwa ameivaa.
No, sikuiona tu wakati tuko nyumbani. Sio, tulikuwa tuko nyumbani ndio niliona ile nguo.
Yeah.
Na hata tulivyotoka tulikuwa tuko mimi na wewe, tumetoka pamoja. Sawa? Tuko kwenye mkoko, tunakwenda sehemu, tunatoka, niko naye. Sasa ile nguo sijui kwanza siku gari nilikuwa nalo mimi, hakuwa nalo yeye.
Kwa kabla ya kureact ukaanza calculate kichwani kwamba huko alipotoka peke yake labda kachukua kwa
Of course kwamba hiyo nguo of course.
No, alafu na nyingine ukasema kwamba sasa hivi umenenepa. Hiyo nguo ulikuwa unaivaa kipindi kile uko slim, sasa hivi umenenepa.
Don't do that.
Kwa brother ukaanza kujaji na maumbile
That was a big point.
Oh.
kwamba brother key point ni hiyo.
Yes.
Sasa hapo sasa kuruka.
Yes, that was
Sasa kwamba sio nyumbani, kwamba kabla mwanzo hata alivaa alikuwa shape haikumshape vile.
nilikuwa kislim slim.
Slim. Sasa
Ah, come on, Zainab. Why are you saying this?
Ndio hapo sema ndio maana nikatulia na mimi ng'ang'ania kwamba kwani nguo ndo mlango ya kwanza kuivaa, kwa nini unakuwa unakasirika yani hivyo, kwa sababu akikasirika huyu jamaa ni balaa. Kwa hiyo namjua, yes.
Ndio, tusimuone anacheka. Ndio.
Yeah, sasa baadaye ndo nasema, wewe mwenyewe ujiangalie sasa hivi umenenepa, si hivi na hivi. And I was like, sasa ungesema kawaida tu, lakini sasa unanunia hivyo na hivyo.
Ndio.
Lakini mwisho wa siku tukaelewana.
Yeah, kila mtu
No, lakini mimi no, ngoja, lakini nikasema nilikuwa nasubiri tuingie kwenye gari ndo nikwambie. Wewe umeniwahi. Wewe umeweza kuuliza pale pale mbele.
Sasa mtu kashabadilika, utasubiri mpaka muingie kwenye gari
Kwani
Brother, cha kwanza kabisa mtoto mzuri amebeba mzigo mzito, ukaususa mzigo abebe peke yake.
jamani?
I'm sending the message.
Na imefika.
Lakini unajua ndo nasema ngoja nikwambie kitu Molito.
Ndio.
Unajua binadamu the way tulivyo, eh? Hii akili yetu hii ina vyumba vyumba mbalimbali.
Sawa.
Umeona, eh? Na kuna chumba kimoja wataalamu wanakiita reptilian brain.
Sawa.
Sawa? Yaani hiyo reptilian brain, yani akili ya kinyoka nyoka, kimjusi mjusi.
Wenye damu baridi baridi wale.
Yes, yani kichumba kile kikifungua ni kwamba huyu kanichokoza mimi lazima nigonge.
Kabisa.
Bila hata kuplan. Unaona? Kwa pale nadhani pale kimsingi hata nilimwambia kwamba bana nadhani pale bana reptilian brain yangu ili take over ikafunika kila kitu.
Love intention.
Mapenzi.
Mahabbat.
Ah, Mawarda.
Perfume gani ambayo Hussein Tuwa anapenda kuitumia?
Old Spice.
Old Spice. Chakula gani ambacho ukimpikia anasema wow?
Calamari. Anapendelea. And I say vingi vingi huyu na vingi vingi ukimpikia anasema wow, akiona this is it. Sasa unakuwa hata hujui, lakini calamari ndio unajua kwamba chakula chake anachokipenda sana.
Zainab akiwa kimya bila kuongea kitu chochote, unajuaje kama hapa amekasirika?
Simple sana. Kwanza Zainab you can read the I can naweza nikaisoma sura.
Okay.
Na ukikaa na Zainab dakika mbili asikuongelesha, yani sio sawa, sio kawaida.
Kwa kimute tu unajua.
Atakuongelesha kitu, atakufanyia kitu fulani, yani atafanya uwepo wake uone kama yupo. Umeona? Unajua kuna mtu, kuna ile miti, kuna mti fulani kwamba kwa mfano leo jana nilikuwa nataka kumchukua, alikuwa kuna shughuli ya kina mama, ilikuwa sijui ni harusi, sijui ilikuwa ni nini ile, lakini waenda wanawake watupu.
Yeah, okay.
Kwa hiyo mimi nikaenda kumfuata kule. Kwa hiyo tumeenda tumeongea, alafu nilipofika sehemu tunaenda kama tumeenda kimya, nikamtizama mara ya kwanza, nikamtizama mara ya pili, what? Akaniambia, ah, naona uko kimya.
Ndio.
No, nimechoka. Kwa hiyo ndio hivyo, lakini sasa kwa sababu kwenye gari alafu ilikuwa dark, sikuweza kuona ile face. Sasa mimi nilikuwa natazama nione hii sura ukimya huu. Kuna kitu, umeona?
Kuna kitu nianze kujipanga.
Hata sioni. Sasa natazama alafu na drive natazama nione, nataka nisome ili nijue. Kwa hiyo nimechoka na nini. Kwa hiyo you can see, I can tell. Na mara nyingi mimi najua kabisa.
Yeah, this is yeah.
Yeah.
Zainab kachukia na kachukia kwa sababu fulani. Kama mimi ndio nimemkorofisha. Kwa sababu kama akamkorofisha mtu mwingine atasema huyu fulani kafanya hivi, yani huwa.
Yeah.
Lakini sasa kama imembuzi mimi atakaa kimya kwanza, alafu utajua hapo mwenyewe atajua
Kuna sehemu nimeyatinyanga.
pale niliposema hivi nimemboa. Nitajitahidi tu kuuliza kuna nini, lakini najua in the back najua kabisa huyu kwamba wewe ukajukumu wewe niliposema, kumbe sasa hivi kakasirikia kitu kingine, sio
Yeah.
Naomba niongelee hilo.
nitamuuliza.
Yeah.
Hilo swali uliouliza na mimi nilikuuliza juzi. Kama nakumbuka nilivyoota na nikamwambia umejuaje kama mimi nimeota vibaya?
Yeah.
Yeah.
Ah, Zainab akiota ndoto tu asubuhi, akiota tu ndoto mbaya. Yaani akiamka tu naambia huyu.
Ushajua.
Nikamwambia leo umeota nini mke wangu? Sasa
Umejuaje?
yaani unaona inamdisturb, yani anakuwa disturbed kabisa the face you can see.
Oh, see.
Kwa hiyo na hivi tunavijua kwa sababu mnakuwa mmekaa.
Yeah, ndo chemistry ambayo mimi tunaizungumzia na ndo ambayo tunataka tuwatengenezee watu.
Umeona? Inakuwa vile.
Love intention.
Mapenzi.
Mahabbat.
Ah, Mawarda.
Hasira za Hussein Tuwa ziko wapi?
What do you mean ziko wapi? Hapo ndo nilikuwa sijaelewa.
Yaani ziko wapi inamaanisha kwamba kila mtu ana hasira zake. Mimi hapa hasira zangu nikikasirishwa na mwandani wangu, yaani naweza nikapanda gari nikaenda beach nikapigwa na upepo.
Ah, okay.
Ehe. Mwingine hasira zake yani kwamba yeye hataki kusemeshwa. Yaani yeye mwingine hataki kuombwa msamaha. Yaani kwamba yeye mwache mpaka zipoe zenyewe. Yaani ukimwomba msamaha ndo unatekenya.
Zipo zenyewe.
Ndio unamchokoza.
Yaani anataka kujua. Umeona Hasira za Hussein Tuwa ziko wapi?
Okay. Bwana huyu akiwa na hasira haongei.
Bubu.
Yaani sometimes mnaweza mkawa kuna misunderstanding hapo, mimi nikiwa na hasira napenda niongee, nitoe, yani nitoe ili tujibizane hivi mwisho wa siku hivyo.
Yeah.
Au ni
Na mtu akunyamazia wake anakuongeza hasira.
yes, yani mimi ndo naona na kuwa nazidi kama kuchukia. Yani kwa nini aongee?
Yeah.
Sasa yeye anasema mimi nikiongea naweza nikaongea vibaya. Alafu nikiongea vibaya nitakuchukiza. Kwa bora tu nikae kimya. Mimi na kwenye kulitoa kwangu aisee, naongea sana.
Unaongea sana. Na hapo sasa ndipo ambapo ndo unazidi kutetea kuni.
Mpaka nipate like aisee.
Anamega na ja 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 ja.
Yeah.
Nipate neno la kukera. La kukera, la kunyamazishwa.
Yeah, upate.
La kukera ndo.
Ya, Hussein Tuwa, sasa hili swali linakuja kwako. Nataka utuambie hivi umeshawahi kufanya kitu gani kikubwa kikubwa sana ambacho unachokumbuka ambacho ushawahi kufanya kwa ajili ya mapenzi, ukakifanya kwa ajili ya Mawarda tu?
Ukiwa unafanya kitu kwa Mawarda ni kwamba kila unachofanya unaona kitoshi. Umeona, unaona Yule alomfanyia naye kama na MAWARDA anaona da hichi kikubwa sana.
Ndio.
Umeona? Yeye anaona sawa, lakini wewe ulomfanyia unaona mbona kile ambacho mimi nakipata kwake ni kingi kuliko nachotoa.
Una kidogo kuliko ninachotoa.
Umeona? Kwa hiyo anaona unaona sasa, kwa hiyo unaona kila kitu hakitoshi.
Na yeye pia anachopokea anaona anapokea kikubwa kuliko anachotoa.
Kwa hiyo hiyo swali lako hilo kwamba nini nilifanya.
Mm.
Okay, nishafanya vitu vingi, kununua vitu, zawadi, kumpeleka sehemu, that's fine. Lakini nadhani kikubwa ambacho mimi ni kina stand mpaka sasa ni birthday yake ya miaka 2 nyuma, nadhani 2 au 3 nyuma.
Mm.
Miwili mitatu birthday. Alikuwa na birthday of course, so it's
2018.
Miaka 2, yeah.
like 2 years back.
18.
Alikuwa na birthday yake na ile birthday ilikuwa imeingia vitu fulani fulani kama kulikuwa kuna msiba, umeona, kwa hiyo ikaonekana kazi haitowezekana ifanyike.
Ah, okay. Haitafanyika, yeah.
Lakini nilimsurprise kwa birthday. Na nilipomsurprise kwa birthday, naye anaweza kaingia kachipini kuzungumzia hiyo details whatever itakapo.
Yeah, hemu nipatie nyama maana naona
Lakini mimi nilichofanya sasa, nilichotia birthday ilikuwa kama surprise, lakini kwenye birthday surprise kubwa nilomwekea, nilimwekea na ticket za kumpeleka Bangkok.
Wow.
Yes, it was like 2 weeks. Tumeenda Bangkok one week, lakini ilikuwa na ku come back kwa tena kukaa Dubai one week.
No.
Sawa. Kwa hiyo ile ni kitu ambacho kwanza sikuwa nimemshirikisha kwenye plans. Kwa hiyo hakujua kama kipo.
Yeah.
Mimi of course, kwa sababu mimi passport yake ninayo, passport number yake najua, zile details zake hata visa nilikwenda kumpa visa, huyu hakutakiwa kwenda ofisini.
Ukatengeneza taharuki kwenye maisha halisi.
Mimi mwenyewe nilihakikisha kwamba na zile fomu zinajazwa, zinakuja.
Ulihakikisha kwamba zinajazwa.
Of course kuna sehemu ambazo zinahitajika signature yake. Nilimpelekea tu akasign, lakini of course kwa namna ambayo yeye hakujua anasaini kitu gani.
Yeah.
Na msainie tu hapa vile. Lakini ilikwenda visa ikapatikana na kila kitu na picha zake ninazo, nikasubmit picha kule, na unajua visa za Bangkok zinapatikana Nairobi.
Na Nairobi, okay.
Na inabidi passport iende Nairobi. Kwa somehow nilichukua passport yake.
Ah, brother kafanya yote hiyo kwamba
Unaona? Umeona?
Yeah.
kuhakikisha kwamba unaonyesha MAWARDA
Yes. Kwa hiyo sasa siku ya ile birthday kweli na niliona kweli she was happy.
Kwamba alinipata.
reaction yake. Yeah.
Yeah, she was happy. Na si tu birthday, na she was happy throughout. Unajua unaweza ukapanga kitu afu kikaribikia njiani.
Yeah.
But she was alikuwa, I mean, yani throughout tunatoka hapa tunakwea pipa, tunakwenda Bangkok,
Yeah.
Narudi Dubai.
alikuwa ana hela yake mwenyewe anakwenda, kwa sababu mimi nilikuwa naenda kwa unampa, okay, you go do your shopping, saa fulani tukutane kwenye mall fulani.
Yeah.
Kwa hiyo alipata muda akazunguka, yani be free, sio?
Akazunguka.
Kwa hiyo that was it. Kwa hiyo nadhani alifurahi.
Yeah, of course.
Yaani haukwenda tu, ila umekwenda na kutembea.
Kwa mimi kwa hiyo naona
Yes. Unasema kuchop his money.
Yeah, akachop.
yeah, na amezichop kweli.
Yeah.
Na you don't care.
Deservedly so, ana deserve, ni sawa.
Yeah. Kabisa. Ni za kwake.
Kwa hiyo yes, kwa mimi nadhani
Bi Zainab, labda uniambie pindi ambapo ulivyopata hiyo surprise ya tiketi ya kwenda Bangkok na Dubai, ulijisikiaje?
Hamna kitu ambacho napenda kama siku ambayo kumbukumbu yangu ya kuzaliwa.
Kumbu ya kuzaliwa. Yeah.
Yes. Yaani nakuwa so, mambo, yaani napanga vitu kwamba nataka hivi hivi au atanifanyia hivi, atanifanyia vile hivyo.
Unapanga vitu yani kwamba hivi hivi, yeah.
Kwa hiyo sasa ikatokea ghafla mtu unapata habari ya msiba kwamba ndugu yenu fulani amefiwa. Kwa hiyo unasema oh, okay, basi inabidi tu tuende, hakuna namna. Kwa hiyo ndio ilikuwa siku ambayo ndio birthday yangu ya.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo tukatoka tu nyumbani kwamba tunaenda kwenye msiba, lakini katika akili yangu nikawa nishajua kabisa kila kitu kitakuwa kimevurugika.
So kulivugika. Mm.
Yes, kwamba hakutakuwa tena na birthday kama nilioizoea inavyokuwaga siku miaka ya nyuma. Kwa hiyo basi tukaenda kwenye msiba, lakini bahati nzuri kwamba tulizika mapema asubuhi, yani mpaka kwenye saa 4 tukawa tushamaliza mazishi. Kwa mpaka kwenye saa 6 hivi saba kasoro watu tukawa tumeshatawanyika majumbani kwetu. And Mungu akaniambia sasa hamna cha kufanya tena, labda tu twende tukapate dina pamoja, hivyo tutasherehekea siku nyingine Mungu akipenda. Na, lakini sasa mimi sijajiandaa, yani hata nguo niko tu na dela, yani yale madela kwa ajili ya msiba.
Yeah, okay.
And akasema basi kanunue hata nguo. Okay, kwa kuwa umeshaamua hivyo na mwenyewe umeamua mume, ngoja basi na mimi nifanye.
Na umeshakuja, umeamua acha nifanye.
Basi nikaenda nikanunua nguo hivyo, najua tu kwamba just me na yeye.
Yeah.
Okay, tukaenda hapo na mimi nilikuwa Seacliff, yeah?
yeah, Seacliff, yeah, it was a Seacliff.
Yeah, Seacliff. Kwa sasa naenda kule, kumbe yeye alikuwa nadhani alikuwa anajua kwamba ratiba ya mazishi inakuwaje kwa sababu msiba ulikuwa ni wa upande wa kwao.
Yeah.
Kwa hiyo akajua kwamba okay, muda kwa kuwa mazishi ni sahihi, basi ngoja Jioni tunaweza mambo mengine yakaendelea, yes.
Prepare ikaendelea, okay.
Kwa hiyo akawa amewaita wale ndugu zangu wa karibu ambao wanajua kabisa ukiyafunua unawaona katika moyo wangu.
Yeah. Na kasha watonya bwana, hii kitu ni surprise, yani msiwaambia.
Yes, akawa ameshaambia. Na kibaya zaidi ni kwamba tulikuwa wote kwenye msiba. Yaani walikuja kwenye, yes, wananiangalia tu yani.
Kwa watu wamekausha tu wala ya wabaya hao. Yaani walijua kabisa kwamba kuna tukio gani baadaye, lakini ya.
Yani yes, yeah. Kwa hiyo tulikuwa wote kwenye msiba. Kwa hiyo baada ya msiba unamalizika, ah, bwana Zai, kwa heri, kwa heri. Dada yangu mkubwa yeye alikuwa na watoto wake. Kwa hiyo akaniambia mimi naenda nyumbani kuwahi bwana, watoto nimewaacha, mimi nimekuja kukupa support ya msiba. Enda akaondoka haraka haraka. Na dadangu mwingine sasa, jamani mimi naenda kwa dadangu, kwa Umi, dadangu anaitwa Umi.
Yeah.
Naenda kwa Umi nitakaa pale. Nikamwambia sawa, kumbe wao washapanga kwamba tutaenda pale kwako, tutaenda kubadilisha hivyo.
Wana kuchange sasa, wataenda kubadilisha.
Kwa hey, nakuja kwenye msiba, I mean kwenye hiyo dinner ndo nawakuta wao washafika, and I was like, ha, jamani, kwa nini mnanifanyia hivi?
Washafika.
Yani hivyo. Kwa hiyo I say was good, nilifurahi hivyo. Sasa na surprise ndo zikawa hivyo, yani surprise zilikuwa kama tatu kwa mpigo, ambayo hiyo ya dinner,
Mhm.
Ya dina ya.
alafu nyingine ilikuwa ni kiatu, ambacho kiatu nilikiona kama almost kata miezi 2 nyuma.
Yeah.
Sawa, tulikuwa tumeenda kwenye event ya Bibi Titi. Kwa asubuhi ya
Bagamoyo.
Bagamoyo.
Bagamoyo, yes.
Yeah.
Mm.
Kwa asubuhi kuna ile yale maonyesho mengine mengine ya kiasili asili watu nini. Kwa vile viatu vilikuwa ni handmade, yani wametengeneza, nadhani ni kiatu cha kawaida lakini wakawa wamedesign kama wameweka vitenge, yani wametengeneza kwa kiasili, yani yani vilikuwa ni vizuri, yeah.
Okay. Kwa kiasili.
Ilikuwa high heels moja tamu sana. Kwa hiyo mimi nilikipenda, and I was, hiki hatuwezi kuuza, yani tunaonyesha maonyesho tu, kama mtu ukikipenda ndo unatoa oda.
Maja maonyesho. Okay.
Nikamwambia, mimi viatu kupata namba yangu na kwa mtihani kidogo. Kwa kile kiatu kilinifit, yani kwamba
Yeah.
Mguu wake mdogo, mguu wake hapo.
namba wangu kadogo
Mguu wake.
Hivi.
Ana 37 labda.
Eh.
36, 36 and half labda hivi, lakini 37 inasumbua, yani 37 inategemea na cutting.
36, 36. Na kati, okay.
Cutting nyingine inakuwa kubwa kidogo, kwa hiyo 37 inakuwa katikati.
Kwa 36 na nusu hivi.
Yani 36, 36 and half.
Okay.
Kwa kile kilikuwa kimenifit kabisa. Ndio jamani, wewe kaka nipe. Hatuwezi, ni sample. Labda kama ukitaka unaweza ukatengenezewa. Nikamwambia haya bana.
Ukatengenezea, okay.
Kwa hiyo nikaondoka, lakini kwamba roho yangu ikabaki pale kwenye kiatu.
Imebaki kwenye kiatu, okay.
Kwa sasa nadhani aliliona hilo kwamba huyu kiatu amekipenda. Kwa hiyo nikaja kukikuta kwenye birthday. Alafu sasa sio kwamba nikikuta design nyingine au labda wamekitengeneza, ni kile kile exactly kile nilichokiona.
Kile, yani sio cha oda, yani kwamba akamwambia nataka hiki.
Sio kwamba nichaona. Yes, nadhani nilimwambia nataka hiki hiki ndio kilichomtosha. Yeah.
Kaka hiki itakuwa kiasi fulani, nipe hiki.
Kwa hiyo hiyo ndio ikawa ya pili, ya mwisho ndio hiyo.
Biggest hiyo. Kubwa, kubwa kuliko XXL.
Kubwa kuliko, yes. Yeah. Ndio hiyo ticket ya kwenda Bangkok for one week and then kurudi tunapumzika pale Dubai. Basi tukapumzika pale pia muda kama siku 5 hivi, 5 6. Ndio tukapanda pipa tena kurudi Dar.
Brother, nataka nikufichulie siri. Nadhani na hapa pia utatufichulia sisi.
Mm.
Watu waga wanasemaga kwamba watu wanasema kwamba waenjoy mahusiano. Unajua penzi unalopata ukiwa chumbani kwako na unalopata si cliff ni tofauti.
Yeah, kweli.
Ala.
Yeah, kweli.
Sasa brother, uko Bangkok sasa, mji mwingine vya Google, vya wazungu.
Wewe bwana vipi? Eh. Ala. Eh. Eh.
Yeah, ni kweli.
Mtoto anaoga maji ya kunywa. Bibi yake anakunywa ndo anaoga. Sasa itakuwaje?
Love Intention.
Mapenzi.
Mahaba.
Ah, Mawarda.